Elimu mmeitoa sana juu ya matumizi ya gesi na watu wanaendelea kuelewa kutumia gesi, lakini sisi hapa Arusha tukasema this time waonyeshe wananchi aina ya matumizi ya nishati safi kwa namna tofauti tofauti. Mojawapo siku ya tarehe 7, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe tunaomba tukukaribishe kwa sababu tarehe 8 ndio kilele. Siku ya tarehe 7 itakuwa ni siku ya kula nyama kwa mkoa wa Arusha, na wale nyama haitauzwa, itakuwa ni bure. Kwa hesabu tulizozipata mpaka asubuhi ya leo, tulikuwa na ng'ombe 100 mwanzoni, lakini mpaka sasa tumefikisha ng'ombe 300 kama 60. Tulikuwa na kondoo na mbuzi 80, sasa wamefika mpaka 170. Lakini pia tumeomba kibali kupitia maliasili, tumepata aina ya wanyama tofauti tofauti. Wapo pofu, wapo nyati, swala na mamba. Mimi mwenyewe ni mpenzi wa kula mamba. Na tena wizara imetuambia kwamba mamba sasa wamekuwa wengi, wanasumbua wananchi huko. Unajua ukiwa na roho kama yangu lazima unakula vitu vigumu pia. Huwezi kuwa muoga muoga afu unakula vitu. Lazima uwe jasiri uweze kula mamba pia. Kwa hiyo mamba, lakini pia kasongo atakuwepo. Amekuwa mnyama maarufu sana kwa mapembe yake na nini. Haya yote wananchi wa mkoa wa Arusha watachoma kwa kutumia nishati safi, na wananchi wa mkoa wa Arusha watakula ili waone tofauti ya nishati safi na matumizi ya mkaa pamoja na ukataji wa miti. Itakuwa ni elimu kubwa, na kila mtu akirudi nyumbani ataona kumbe ninaweza kupata chakula kizuri kwa kupitia pia nishati safi ambayo ni sehemu ya utunzaji wa mazingira na kuokoa muda na kuokoa magonjwa na kuendelea kuifanya nchi yetu isiendelee kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi.